Ukisikia kimeumana basi kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na mtoto Paula Kajala. Kuna mengi sana ambayo yanazidi kuendelea, lakini pia yanazidi ku make line sana kuhusu upande mzima ile reality show ya mama mzazi Kajala, namaanisha kwa mtoto wake Paula, na unaambiwa kuna mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwa sasa hivi kati ya bifu zito kati ya Paula pamoja na Fayhma, na tumeweza kuona katika moja ya ujumbe mzito sana ambao Fayhma aliweza kuongea, lakini pia kama vile ambavyo tumeweza kunukuu katika channel yetu pia pendwa ya Hatuboi Media. Lakini kama sijaweza kusanua, cha msingi ambacho tukiwa kufanya ni kuweza tu kuhakikisha kwamba una subscribe, kulike na comment katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, na niweze kurejea mpaka this time around. Unaambiwa kuna bifu zito sana kati ya Fayhma pamoja na mtoto Paula, na kwa upande pia Fayhma akizidi kutetea upande mzima wa familia yake, yani anamtaka Paula aachane na maisha ya Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na lake, japokuwepo kuna issue sasa ambayo imeweza kufunguka kuhusu upande mzima wa Diamond Platnumz, yani katika ugomvi ambao unazidi kuelekezwa kuhusu upande mzima wa Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Chanzo kikubwa cha Rayvanny kumbe kuweza kuachana na Paula ilikopo ni Naseeb Abdul Diamond Platnumz, yani kitu usichokijua kumbe chanzo ambacho huenda kwa siku nyingi sana hakikuweza kufahamika, lakini pia hakikuweza kupewa headline sana na airtime ya kuweza kufahamika ni kuhusu upande mzima nini chanzo kikubwa ambacho kiweza kufanya Rayvanny Vanny Boy aweze kuachana na Paula, na ilikuwa ni jambo ambalo huenda kwa upande wa mashabiki wengi lilikuwa linazidi kuumiza vichwa, kwa kuwa tuliweza kuona moja ya mapenzi mubashara kati ya Rayvanny pamoja na mtoto Paula, lakini kumbe chanzo kikubwa sana cha ugomvi wa Paula na Rayvanny Vanny Boy ilikuwa ni Diamond Platnumz, yani tukubali tukatae, na unaambiwa kuwa exclusive sana. Kumbe Rayvanny kipindi ana date na Paula, unaambiwaje Paula naye katika upande mzima kuweza kujisahau na kuweza kumchiti Rayvanny Vanny Boy na kuweza kudate na Naseeb Abdul, yani Simba kama Simba, Chibude Chibude, unaambiwa kiuhalisia pia naye ameweza kupita katika maisha ya Paula, maanisha tayari alishakulala naye katika upande mzima wa kuweza kupata lile tendo la ndoa, anamaanisha kuweza kumzagamua. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond tayari ameshamzagamua mtoto Paula. Kwa hiyo kwa upande mwingine kitu ambacho huenda kilikopo hatujaweza kukifahamu ilikuwa ni issue hiyo. Sasa vipi niweze kurejea kwa upande wa mtoto Fayhma pamoja na mtoto Paula, yani bifu ambalo huenda kwa sababu inazidi kuendelea sana, na kwa asilimia kubwa Fayhma ameonekana kukerekwa sana na upande wa Paula, ambapo anazidi kumuhusisha sana mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa sasa hivi wameweza kurejeana katika upande mzima wa mapenzi yao, lakini pia hata ile familia ambayo kwa sasa hivi inazidi kuendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fayhma imeweza kurejea vizuri na kila mmoja ana move on na maisha yake. Kwa hiyo Paula kama Paula ameweza kuhitajika na Fayhma kuweza kuachana na maisha ya Rayvanny Vanny Boy, na tunafahamu kuna ile reality show ya maisha ambayo ni halisi ambayo inazidi kuonekana katika moja ya TV station fulani ambayo inaonyesha familia nzima na maisha mazima kati ya Paula pamoja na mama yake, lakini pia hata kiupande mzima wa maisha halisi na kiujumla. Kwa hiyo kuna issue ambayo huenda kwa upande wa Fayhma ameweza kuchukizwa nao sana, yani katika ile reality show ya TV ambayo inaweza kuonekana kuhusu upande mzima maisha ya Paula pamoja na mama yake, basi Rayvanny asiweze kuhusishwa. Kwa hiyo ilikopo ni ombi kwa upande wa Fayhma kuto kumtaka Paula aweze kumhusisha Rayvanny katika masuala yake ambayo huenda yapo, lakini pia yalikuwa ni ya zamani sana. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo huenda kwa walimwengu na sasa hivi imekuwa ni vita sana, na haswa kitu ambacho kimeweza kuwastaajabisha watu wengi sana ni kuhusu ile issue ya chanzo cha Rayvanny na Paula kuweza kuachana, kwamba kuweza kuambiwa ilikuwa ni Diamond Platnumz, yani ugomvi mkubwa umekuwa ni Diamond, yani kuweza kutembea na Paula, japokuwa kwa sasa hivi Paula na moja ya mpenzi wake mpya ambaye ni Marioo Toto Badi ambaye kwa sasa hivi ndo anazagamua mtoto, lakini pia wapo katika ile strong na mahaba mazito sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine haijafahamika kwamba kwa sasa hivi Marioo na Rayvanny vipi kuhusu ukaribu wao. Tunafahamu ni moja ya washikaji ambao wanasapotiana kimziki, lakini sasa baada ya Rayvanny kuweza kuachana na Paula na kila mmoja kuweza kumove na maisha yake, na vipi kuhusu upande mzima wa Marioo Toto Badi baada ya kuweza kudate na Paula, imeweza kuwaje katika upande mzima wa Rayvanny pamoja pia na hata brother Naseeb Abdul Chibude Chibude. Kwa huenda pia kukawa kuna zile sintofahamu kwamba ya wawili hao, je, ushikaji unazidi kuendelea au ndo vile tayari wameshapotezeana? Kwa hiyo pia ningependa kukuachia nafasi ewe msikilizaji pia mpenzi Mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Hatuboi Media, ningependa kuhakikisha kwamba unazidi kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu pendwa ya Hatuboi Media ambayo inazidi kusogezea update mbalimbali pamoja na zote zina.